Sacrifice. I have more than a song. Today, hey, I brought myself. I am your worship. I have more than a song. Today, I brought myself. I am the sacrifice. I have more than a song. Today, I brought myself. I am your worship. Lord, receive this living sacrifice. I am your worship. Accept this living sacrifice. I am your worship. Say, I have more than a song.
I have more than a song. Today, I brought myself. I am the sacrifice. I have more than a song. Today, I brought myself.
Hey!
I am your worship. I have more than a song.
Hey!
Today, I brought myself.
I am the sacrifice.
Sacrifice. I have more than a song. Today, I brought myself.
I brought myself. I am your worship. Say, receive.
Receive this living sacrifice.
Lord, accept this living. I am your worship. Lift it up, say, receive.
This living sacrifice.
Jesus, accept this living. I am your worship. Somebody say, receive. I your worship. Say, I accept this living, this living, this living. I am your worship. One more time, say, receive. Your worship. Jesus, accept this living sacrifice.
Sacrifice. I'm the one you want. I am your worship. I am your sacrifice. I am your worship. I am your sacrifice. I am your worship. I lift my hands to you. I lift my heart to you. I lift my voice to you. I give it to you willingly. I give it to you willingly. I am your worship. I am the sacrifice. Say, receive. That men may lift up holy hands without wrath. Accept. Receive. I leave me at the altar. Accept. Just me and my Father at the altar. Receive. Leave me at the altar with my Father. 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 Say, leave me at the altar with my Father. Leave me at the altar with my Father. Leave me at the altar with my Father. Hey! Leave me at the altar with my Father. Just leave me here. I'm okay with my Father. Asha, so leave me at the altar. With my Father, leave me at the altar. Erabalata. All day, leave me at the altar. Leave me at the altar with my Father. Ashabala kapalietele. Leave me at the altar. He's my Father, and I will dwell with him forever. One thing I desire, that I may dwell in the house of my God. He's my Father, leave me at the altar. Receive. I am. Accept. I am. Leave me at the altar with my Father. Leave me at the altar. Hey! Leave me at the altar. Ah, leave me at the altar.
Hallelujah. Hallelujah. Leave me at the altar with my Father. Come on. Somebody confess it. That I am being left on the altar this morning with my Father. I need my Father to see me. I need my Father to touch me again. I need my Father to take care of me again. I need my Father to do me well. I need my Father to do me well.
There is nothing else I ever need but your presence, my God. There is nothing that I ever need but your power, my God. There is nothing else I need but your glory, my Father. I just need your presence. I just need your presence. This morning, I have decided to surrender everything to you so that you may be exalted in me, so that you may be magnified in me, so that you may take over upon my life, so that you may be seen in my life. Who else can be compared unto you? Who else besides you? You are the Lord God Almighty. You are the powerful God. I love you. I praise you. I love you. I exalt you. When I look at my life, my God, when I look at the journey I have made, when I look where you took me from, when I remember when I had nothing and I was nothing and I had nobody, I was just there. But you took me from the mud. You took me from the dust. You took me from wherever you took me, and you have transformed me to be your voice. You have transformed me to be your voice. God, it is not by might, nor by power, not by knowledge, not by ability, not by capabilities, not because I am capable, not because I was well trained, not because I was well prepared, but your grace has made me whole. Your grace has carried me. Your grace has made me. Your grace has changed me. Your grace has transformed me. How can I keep quiet in the morning and keep quiet, forget to worship, forget to pray? How can I cover myself in a blanket and forget that I got that blanket by your power? I never knew how to sleep well. Some of us, we used to sleep in conditions that you cannot even say you are asleep. But you have taken us. You have changed us. You have transformed us. You have called us. You have made us. And how can we go quiet? How can we keep quiet? How can we keep quiet? How can we forget how merciful and powerful you are? How can we forget how glorious is your name, my Father and my God? This morning we only came to say thank you. This morning we only came to say thank you. We only came to soak ourselves in your presence. We only came to dispose everything that we had and say, God, have your way. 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 If they were to look for wonderful people who are to be given another opportunity to live, who am I? Who am I? Who am I? Who am I to be chosen and being given an opportunity to wake up? Who am I to be allowed to stand in your presence again? Who am I to come and open my mouth and speak before your throne? Who am I? But your grace has carried me. But your grace has changed me. But your grace has made me who I am. Karabushi karabarabashantarabayanda. Baba, wangeliangalia wenye majina mazuri hawangelituchukua. Baba, wangeangalia wenye uweza na mali hawangelituchukua. Baba, wangeangalia wenye familia za kupendeza hawangelituchukua. Baba, wangeangalia wenye majina ya kiukoo hawangelituchukua. Baba, wangeangalia wenye fahari na elimu hawangelituchukua. Baba, nini yenye ingelifanya na sisi watutaje? Nini yenye ingelifanya na sisi watuchukue? Nini yenye ingelifanya na sisi waturuhusu tuamuke? Nini yenye ingelifanya na sisi waturuhusu tusimame? Nini ingelifanya na sisi waturuhusu tunene na usikie? Nini hiyo ambayo na sisi tulikuwa nayo? Neema yako imetuhifadhi. Neema yako imetuhifadhi. Ndio kwa maana siwezi kunyamaza kimya. Ndio kwa maana siwezi kutulia chini. Ndio kwa maana siwezi kwenda kimya Bwana. Neema Yako imetuhifadhi, asubuhi ya neema imetuhifadhi, asubuhi ya baraka imetuhifadhi. Tuko tulivyo ni kwa sababu yako. Ujinga usituingie siku moja, tusahau ulikotutoa. Ujinga usituingie siku moja, tusahau ulivyotutengeneza. Ujinga usituingie siku moja, tusahau ulivyotuwazia mema. Uko mwaminifu wewe, kweli uko mwaminifu Baba. Ni ukweli ya kwamba hatujafika mahali tunaelekea, lakini hatuko mahali tulikuwepo. Umbali umetubeba. Tunatan kusema wewe ni Ebeneza, tunatan kusema wewe ni Ebeneza, tunasema wewe ni jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Uinuliwe Bwana, ushukuriwe Bwana, upewe sifa Bwana. Nikitazama maukoo zetu Bwana, mahali ambapo tumezaliwa, wengine tumetoka kwa ukoo zisizokuwa defined, wengine tumetoka kwa familia zisizokuwa zinaeleweka, wengine tumetoka kwa mahali ambapo hakuna mahesabu ya maisha, hakuna chochote kile cha kurithi, hakuna chochote kile cha kuachiwa kama familia, hakuna chochote kile cha kuangalia kama watoto, lakini neema yako imetuhifadhi, neema yako imetuinua, neema yako imetutengeneza, nguvu zako zimetufanya, nguvu zako zimetuleta Bwana. Umbali huu Bwana, uko mwaminifu wewe. Haleluya, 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 haleluya. Asubuhi hii Bwana nimekuja tu kusema asante. Asubuhi hii Bwana nimekuja tu kusema asante. Wangapi wale ambao wamelala kwa mitaro leo? Wangapi wale ambao wamepigwa barabarani leo? Wangapi wale ambao wamecharazwa huko mahali walipokuweko? Wangapi wale ambao hawajapigwa hata na watu, wamepigwa na pesa zao ziliponunua pombe, pombe hiyo ikawapiga na kuwalalisha kwa mitaro? Wangapi wale ambao Baba wako katika hali za kugaagaa dhambini, lakini imekupendeza nisimame, imekupendeza nitembee vizuri. Utamu wa wokovu wako ni kwamba haututayarishe tu kwenda mbinguni, lakini pia inatufanya kuwa decent duniani, inatufanya kuwa na sisi watu ambao wako soba duniani. Tunasema asante kwa wokovu, tunasema asante kwa neema, tunasema asante kwa ukombozi, tunasema asante kwa kutubadilisha. Asante asubuhi ya leo Baba, asante asubuhi ya leo Mwamba, asante asubuhi ya leo kimbilio, asante kwa mama anayetufuata, asante kwa baba anayetufuata, asante kwa kaka anayetufuata, asante kwa dada anayetufuata, asante kwa mtoto anayetufuata, asante kwa hii asubuhi ya neema. Asante Mwamba, asante Mwamba, asante Mwamba. Mtoto wa Mungu una sababu ya kumwambia Bwana asante. Umbali amekutoa, mahali amekufikisha na mahali umefika. Mwambie tu fadhili zako ni za milele. Mwambie unastahili Bwana, mwambie asante Baba. Wangapi waliotamani nao wawe kama vile tulivyo? Wangapi waliotamani nao wafikie mahali tumefikia? Wangapi wanatuangalia wanatamani maisha yetu? Oh Bwana, wewe ni wa milele. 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 Baba, wewe ni wa milele. Fadhili zako ni za haki, fadhili zako ni za haki, nguvu zako zinashangaza. Uhai wako ulioweka ndani yetu unastahilisha sisi kusimama kwa miguu kuitangaza jina lako. Tuko na uweza wa kusema leo kwa sababu ulitupa wokovu. Tuko na uweza wa kuongea leo kwa sababu umetutengeneza. Baba, wangapi wale ambao hawana uweza wa kujitikisa, lakini Bwana hawakukunyang'anya kitu, hawakukukosea chochote. Ni neema tu umeweka juu yetu, neema tu ndio umetupa Bwana. Asante kwa kututakasa, asante kwa kutusamehe, asante kwa kuturudia, asante kwa kutuwazia mema, asante kwa kututendea wema, asante kwa kututakia wema, asante kwa mpango wa msalaba uliokuja kutubadilisha, asante kwa kutuondolea laana, asante kwa kutuondolea aibu, asante kwa kutuondolea dhambi. Tungelikuwa tunatoa wapi ng'ombe kila siku? Ng'ombe za kutoa, mbuzi za kutoa, kondoo za kutoa, ili kwamba dhambi zetu zifunikwe. Lakini wewe hukuja kufunika dhambi, ulitutakasa ukatuosha, ulitubadilisha ukatusamehe, ukatufanya kuwa upya katika wewe. Kristo ubarikiwe, Kristo uinuliwe, Kristo upewe sifa. Asante asubuhi ya leo, tuna sababu ya kukushukuru, tuna sababu ya Kukushukuru, tuna sababu ya kukushukuru katika uumbaji wako, ili kupendeza utufanye vile tulivyo. Upewe sifa Bwana, upewe sifa Bwana, upewe sifa Mwamba, upewe sifa Adonai, upewe sifa Kimbilio. Asante kwa msamaha, asante kwa rehema, asante kwa kutuhifadhi, asante kwa kutuchunga, asante kwa kutuandaa, asante kwa kutukubali, asante Bwana, asante Mwamba, asante Bwana. Oh haleluya, oh haleluya. Tuna uwezo wa kutikisa miguu, tuna uwezo wa kutikisa mikono, tuna uwezo wa kutikisa mwili, tuna uwezo wa kusimama, tuna uwezo wa kutembea, tuna uwezo wa kuruka, tuna uwezo wa kufanya kazi. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Vingine sisi huvichukua ukawaida, lakini kweli sio ukawaida. Bwana, ni neema imegharimu, ni neema imegharimu, ni neema imegharimu, imegharimu mkono wako, imegharimu neema yako, imegharimu nguvu zako, ili kwamba tuwe tulivyo. Tunasema asante. Tuwezeshe Bwana, tusiwe watu wa kusahau. Tuwezeshe Bwana, tusiwe watu wa kupitiwa. Tuwezeshe Bwana, tusiwe watu wa kupoteza kukumbuka. Tuwezeshe Bwana, tusiwe watu wa kulaumu, tusahau kukushukuru. Tuwezeshe Bwana, tusiwe watu wa kucomplain, tukisahau kushukuru. Neema yako, fadhili zako, oh haleluya, ziko juu ya maisha yetu. Tunakupenda Mwamba, tunakuinua kimbilio, tunalibariki jina lako, libarikiwe, lipewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mahali tu pale uliko mtoto wa Mungu, katika hii muda ya maombi na kushukuru, katika hii muda ya kumkumbusha Bwana ya kwamba ni mwema, katika uwepo wake, anza tu kuangalia yale ambayo amekutendea na unamwambia asante. Yale ambayo hajakutendea unamwambia asante. Yale ambayo atakayokutendea unamwambia asante, na unaangalia unamwambia tu asante. Hallelujah, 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 hallelujah. Let me just request the media to give me that song that tells him what we are telling him. Hallelujah, hallelujah. Oh, Karabashaka.
A time of congregational worship. But I'd like to steal a few minutes from this time of congregational worship and let us have personal communion worship. So I'd like you to focus. I know you have neighbors, you have people everywhere, but these few minutes, just focus on Jesus and lift your heart. And I just want us to have communion with Jesus. Savior, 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 the man you saved has come to worship you. The man you saved has come to worship you. Sing it for yourself tonight. Sing it. Savior. Call him Savior.
Savior,
One more time, call him your Savior.
Savior,
The man you saved,
the man you saved has come to worship you.
That's why I came.
The man you saved has come to worship you.
Can somebody call him helper?
Helper,
Helper.
Helper.
You are my Ebenezer.
The man you help has come to worship you.
Helped Say the man you helped
Katora Bushaska. Man you help has come to worship you.
come to worship you. If he has ever healed you in this place, say healer.
Healer.
Somebody, if he has ever healed you, call him healer.
Healer.
That's who you are. You are my healer.
Healer.
This is me. This is me that you healed.
The man you healed has come to worship you.
Oh, Say the man you healed.
The man you healed has come to worship you.
The man you made.
Yes, Karabasha Rabakarabasha Karabayanta Rabayanda Rabaya.
Come to worship you. The boy you raised
Rabukarabashanto Rabayanta Rabayanta.
came here to worship.
Ribrokarabashanta Rabayanda Rabarabashakara.
This dust you put together come to worship.
Rikanta Rabarabashanderboya Karabando. Ribrokadabashanta Rabayanda Rabarabashakayanda.
The man you made a way for come to worship.
Bakanta Rabanda Rabarabashakarabayanda. Ribrokarabashanta Rabayanda Rabarabashanderebozika.
This little boy you gave life came here to bless your name.
Ramanto Rebokarabashanterebozida. Bakarabayanto Rebojeskamantoyada. Hallelujah, hallelujah.
The man you helped, I just came here just to worship you.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
This is only for you.
Oh,
The man you helped has come to worship you.
yes, Jehovah. Yes, Jehovah.
Tell him how you feel. Say the boy you healed, the girl you saved, the one you made a way for, the one you helped, the one you redeemed, the one you gave That's why I came.
Has come to worship you. The man you saved has come to worship you. The man you saved has come to worship you.
Jesus.
Rede boje karabaraba shanderere. Reboje karabaraba shandere borozima mama mama mama. Worship him, worship him, worship him, worship him, worship him, worship him. In the beauty of his holiness, in the beauty of his holiness. Worship him, worship him, worship him, worship him. Worship the Master, worship the King of Kings, worship the Lord of Lords. Talk to him. He is great. He is wonderful. He is powerful. There is no one like him. Come on, somebody. Don't keep quiet. Where he took you from. Yes, worship him. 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 Yes, worship him.
The ones you love
Has come to worship you.
gather to worship you. The ones you love
Hallelujah.
gather to worship you.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
The ones you redeemed, the ones you died for, the ones you gave life to, the ones you gave a second chance, the ones you gave your praise, the ones you saved, the ones you redeemed.
Glory, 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 glory. You are awesome, you are marvelous, you are powerful, you are glorious. There is no one like you, our God and our Master.
Oh,
No one to be compared unto you. No one to take your place, our God. No one. No one. No one.
this boy you saved
Hallelujah.
came to worship.
Hallelujah. Glory, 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 glory. We praise you, We worship you this morning.
I'm just a little boy you made, and I came to worship.
We give you praise and adoration this morning.
Say it in your own words, make it personal.
You deserve it, my God.
The man you saved.
You deserve it, my Father. You deserve it, my Redeemer. You deserve it, my Father. You deserve it, my Redeemer. Rabrakarabashantarabayantarabarabashaka. Ribrokabakadabashantarebozakamanda. Rikedoshkabantosikabanda. Rabatajikayantarabazaka. Rabantarabarabarabarabashanda. Ribokabakabakabakabaka. Ramanto reborobo shakarabarabarabarabashanta. Ranto sikarabarabashanto redoska.
Thank you, Master. Thank you, Master. Thank you, Redeemer. Thank you, Father. We honor you and we praise you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. And amen. Can somebody say a good amen? Can somebody say a good hallelujah? Can somebody say a good hallelujah? Oh, somebody who came to worship this morning, can you just open your mouth and say hallelujah? Oh, yes, you are starting the day with Him. Oh, yes, you have started the day with Him. Yes, this is how we command the day. Yes, this is how we take control over the day. Every plan that was planned by the enemy can no longer harm you after you have commanded your day and soak yourself in the presence of God. Now, when you wake up and you set your feet out, some of the things which were prepared at your doorpost, when you step on them, they lose control, they lose life, they lose power, because you have already started your day with power. I declare and I decree, this is how we begin lives. This is how we begin movement. This is how we start every day, because by the power of God in you, things must happen. Let me tell you, child of God, no matter what, come rain, come sun, in my life it has not been easier for me to go to bed and sleep before midnight, because I always wait for the day to come. I speak to it in my spirit, and I command it from the 00 minute. I speak and I say, you will obey me. You are coming not to control me, but to listen to the guidance that I have for you, because I don't play games with days. No, Rabokadabashanda. No, I don't play games with days. Every day at midnight, I have to speak faster and announce to the day, you will follow orders of my command. You will not come and control me. You are not the one to dictate the terms here. I am the one to dictate the terms. Even your brother who has gone, he still knows that I commanded the terms. So you too, you are coming, you will obey the terms. And I talk to the day and I announce to the day that yes, yesterday is gone, but today I believe that the Holy Ghost again will do wonders. And that's how we survive, and that's how we live, and that's how we control, and that's how we command. As you have started this day, your life will never be the same again. As you have started with worship, your life can never be the same again. I say your life will not be the same again. You will walk your head up, and nothing will stop you. May the Lord build you. I say, may the Lord build you. Child of God, we began looking at our topic, and we are moving forward so that we may finish today. Next week that we are starting tomorrow, the third week that we are starting tomorrow, we'll be having a different direction because the Holy Ghost is giving us directions every single time. So get ready to conclude with me today what we began. I have been teaching you about going up so that you may be able to perform unnormal things, to perform uncommon things, to perform things which are beyond the ability of human beings. And I pray that today, may the Lord God Almighty make you to see again the reason why you are supposed to spend time in His presence. Yesterday we spoke of spend time alone. Don't look for people. Don't look for spectators. Don't look for spectators. Don't look for encouragers. Don't look for people who will encourage you to develop your spiritual muscles. Just decide that this is about me. That's the reason why God gives you coaches. People will come and coach you, because a coach does not clap for you. A coach tells you how to move in the field. I came today to tell you, as you keep on embracing this God, as you keep on embracing this Master, as you keep on taking serious the move of God in your life, it is a matter of time for you to see miracles that you have never seen before, for you to see wonders that you have never seen before, for you to see greatness, because Who seek the kingdom seriously, people who seek God seriously, miracles, signs and wonders seek for them. People who soak themselves into the presence of God, people who dive themselves into the power of God. I assure you, surely the things of God follow those who have God. And I can assure you, wherever the king is, the kingdom must be there. I say today, when you open your mouth to say, let your kingdom come, I can assure you it will surely come. You know, there is a different child of God that when we go to the kingdom and when the kingdom comes upon us, when you become friendly, it is a matter of just opening your mouth and say, let your kingdom come, and the kingdom of God operate in your life, so that the time you see things are happening. I always tell you, when the king visits you, it is not a matter of you saying the way you want things to go. It's a matter of the way the king wants things to go. The area where you stay must be surrounded with security so that the king may not be armed. So I declare, when you carry the king around your life, security is a tick. You don't struggle with security. Narudia tena, mtoto wa Mungu, mfalme akisema atanitembelea leo, mahali ninapokaa ni sherti waje wapakague, waangalie kama area yangu ina wakora wa aina gani ambao wanaweza kumzuru mfalme. Mfalme wa nchi ama president wa nchi akisema nitatembea kwako leo, maana yake itabidi kwanza wajasusi na watu wa kutazama na watu wake wa ulinzi waje wakague mji, waone ya kwamba barabara za kuelekea kwangu ziko sawa, zimetengenezwa. Maana yake mfalme akija kwako, area yako inawekwa safi. Kuna maisha yenyewe unafaa kuyaishi ya usafi kabisa, ambayo haujayaishi kwa sababu haujaruhusu mfalme kukutembelea. Ukimruhusu kabisa, mwambie kaa nami mfalme, elewa ya kwamba mfalme mahali anapokaa ndipo panafanywa ikulu. President akiondoka hapa kwenda kukaa kwa mji yoyote hiyo, na hakika na ninajua ya kwamba akifika pale pana moja ya boma nzuri ambayo inakonsideriwa kama ikulu ya hapo, na hapo ndipo ataingia. Akiamua kuja kwako, watahakikisha standard za kwako zinakaa ikulu ili kwamba atewe pale. Na kuomba taka sana asubuhi ya leo mfalme aishi ndani yako. Taka sana asubuhi ya leo uwe karibu ya mfalme kila saa. Taka sana ndani yako mfalme awe karibu yako. Akiwa karibu yako ulinzi iko assured. Akiwa karibu yako provision iko assured. Wataingia kwa nyumba yako waguze hiyo viti yako yenye inakaaga kama kipimo ya njugu karanga, waviguze hivi wasikize mfalme akiketia hivi haviwezi kumwangusha. Watoe waweke viti vyenye mfalme anafaa kuketia. Maana yake kuna vitu vinafaa kuja kwa maisha yako, sio kwa sababu ni vyako, lakini kwa sababu aliyekubali kumbeba Mungu anabeba heshima. Kuna heshima ambayo ukimbeba Kristo unaanza kuibeba. Nimewafunza sana juu ya punda ule, nikawaambia punda huyo alipoona wamama wakiweka vitenge na wengine wakiweka hizo matawi wakiimba Osana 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 Osana, inamaanisha kwa Kiebrania inamaanisha, ama ukisoma kwa Kigiriki inamaanisha tusaidie, tusaidie, help us, help us, help us, help us, help us come, help us come, Osana Osana. Walipokuwa wakiimba, punda ndiye alikuwa miguu yake, hiyo kokoto zake ndizo zilikuwa zinakanyaga juu ya kitenge na juu ya matawi, juu ya mitende na juu ya wale wanaoimba, na inatembea juu ya hizo vitu, na punda anajiambia, kumbe hivi ndio heshima inakuaga. Leo sijavuta mkokoteni, leo ninaimbiwa. Kumbe kuna vitu ambavyo unavifanya kwa sababu ndiyo nature ya watu walio kama wewe, lakini utakapomubeba mfalme mambo yanabadilika. Asubuhi ya leo naomba heshima yako tena irejeshwe, baada ya kuamua kuinuka kwenda juu ili kwamba ukatafute Mungu, baada ya kuamua kudive deeper kwa mambo ya Mungu, naomba heshima yako irejeshwe, naomba heshima yako irejeshwe, naomba heshima yako irejeshwe, naomba heshima yako irejeshwe, naomba heshima yako irejeshwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Heshima yako irejeshwe. Punda anaingia, Na hiyo pua zake. Hakuna kitu Yesu alisema eti mwende mchenji kwanza uso ya punda ikae kama ya farasi, ama mchenji uso ya punda ikae ni kama inajielewa, ama muongezee punda mbio ili kwamba punda ieleweke. Hakuna kitu Kristo ko nasema wachenji kwenye uko. Vile ulivyo ukimkaribisha, vile ulivyo ukimsogelea, vile ulivyo ukimjazisha ndani yako, vile ulivyo ukimruhusu kumbeba, vile ulivyo ukiruhusu kubeba jina lake. Hakuna aliyebeba jina la Kristo akapata haya. Hakuna aliyebeba jina la Kristo akaaibika. Hakuna yule Roho Mtakatifu alikaa ndani yake akapata aibu. Unapokubali kumbeba, heshima zinaanza kuonekana. Waliokuwa wanakudharau wanaanza kuwa na kusalimu na heshima. Kuna wakati ninapitaga kwa mtaa yetu, mahali nilizaliwa, mahali watu walikuwa wananijua kama kijana kamtaa, nikipita hivi hakuna chochote nimebadilisha. Jina yangu ni hiyo hiyo, na watu wa kwetu ni wale wale, na nyumba yetu ni hiyo hiyo, lakini ninayembeba nafanya wa baba wa mama na wote wanakuja wanaanza kuongea na heshima. Karibu sana baba, na unaangalia mwenye anakuita baba ni baba kukuliko, lakini unayembeba amekufanya uwe baba zaidi yao, kwa sababu anayebeba Kristo anabeba heshima, kwa sababu anayebeba Kristo anabeba nguvu, kwa sababu anayebeba Kristo anabeba mamlaka, kwa sababu anayebeba wokovu kamilifu anabeba yote. Anayebeba Bwana ajielewe kwamba Yesu ni yote ndani ya yote. Ukimpata unapata vyote. Heshima yote inaongezeka, mamlaka inaongezeka, nguvu zinaongezeka, uweza unaongezeka. Naomba asubuhi leo usitamani kubeba pesa kwa mfuko. Hakuna mwingine mwenye utakutana naye ambaye anaweza kuwa, kuna wengine utakutana nao ambao wanaweza kuwa na pesa nyingi kukuliko. Yawezekana utabeba 100,000 kwa mfuko yako ukijua ndio pesa utajiri, kumbe 100,000 kwa mtu mwingine ni lunch ya siku moja. Kwa hivyo acha kutamani sana ungelibeba pesa ama ungelibeba nini. Utabeba cheo, cheo gani utabeba wewe? Wewe unaweza kuwa mkuu wa kampuni, lakini kuna wengine wanasimamia nchi ambayo kampuni yako iko ndani, wanaweza ya kufunga ama kufungua. Ninaomba leo Bwana akupe neema, umubebe Kristo kwa ukweli, uone jinsi utakavyoheshimika. Ubebe Kristo kwa uhakika, uone vile watu watakuheshimu. Unaweza kubeba jina ya mume wako, unaweza kubeba jina ya mke wako, unaweza kubeba jina ya baba yako, na kuna mahali itatajwa hawataijua, kuna mahali itasemwa hawataijua, na hata kama wangelijua haina tena nguvu, haina tena uweza kama vile ilivyokuwa inajulikana. Mtoto wa Mungu, leo hii tunatumia iPhone 11 na tunatumia iPhone 12, lakini ukiuliza baba yangu alikuwa anatumia Motorola na Sagem. Kwa sababu wakati huo ukiwa na Sagem unakuwa mtu wa ajabu sana. Nakumbuka nilikuwa natembea na yangu ya calculator ya uongo ambayo nilikuwa nawekaga hapa hivi ili kwamba kila mwenye ataiona ajue ya kwamba mzee naye iko na kitu nzito. Kumbe mimi mwenyewe ninajua ni calculator. Nakumbuka nikichukua ya mama nikienda nao mahali, kwa sababu tunasimama na wenzetu, nataka kuwaonyesha hata kama sitapigiwa na finya, ikiwaka mataa wanajua hii ni ya ukweli. Alafu naweka kwa sikio. Shida ni kwamba ikiwa kwa sikio ndio nasikia ting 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 ting, ndio unakumbuka kumbe sasa ndio wanapiga. Oh, kumbe sasa ndio inaenda hivyo. Na unaanza unasikia raha na wewe unasema niko na simu. Saizi wakikupatia Sagem unasema unanidharau. Saizi wakikupatia Motorola unasema unanidharau, kwa sababu vyote vya dunia hupoteza thamani with the time. Kila cha dunia hupoteza thamani na time, lakini hakuna siku Kristo atapoteza thamani. Yeye yule yesterday, yeye yule today, yeye yule tomorrow, yeye yule forever. Yeye ni jana, leo na hata milele. Kila aliyempata aliheshimika jana, anaheshimika leo, ataheshimika kesho. Naomba Bwana akupe neema usiku yote na asubuhi, mchana yote na jioni. Ombi yako iwe moja: Baba, acha wangechukua kila kitu, lakini wasichukue neema ya mimi kukubeba. Hata wangenichukua mali, dhahabu na vyote, wasichukue neema ya mimi kukubeba. Kila anayekubeba Bwana anabeba vyote. Kila anayekubeba kimbilio anafanyikiwa. Kila anayekubeba mwamba anainuliwa. Nipe neema Bwana, nisipoteze neema ya kukubeba kimbilio. Wewe ndiye mfalme, abebaye mfalme anaheshimika kama mfalme.
Kwa village yangu akawa mtu ambaye mfalme alikuwa anataka kumsaidia, na mfalme akamuita akamwambia, wewe kijana ndugu yangu, umefanya kazi mzuri. Alikuwa tu baba hapo mzee, umefanya kazi nzuri, kwa hivyo ninataka uniambie ninaweza kukufanyia nini kwa maisha yako ambayo itaibadilisha maisha yako milele. Huyo ndugu akaangalia, nikiomba mfalme ng'ombe, baada ya muda huyo ng'ombe anaweza kufa. Nikiomba mfalme sijui nyumba, baada ya nyumba nini itaendelea? Hata watu wenye waliokuwa na manyumba waligeuka maskini. Nikiomba mfalme anisaidie anipatie hiki ama kile, nadhani mfalme ataifanya na alafu itakuwa imepoteza maana. Huyo ndugu akaomba mfalme kitu kisichoeleweka. Akaja akaambia mfalme, ninaomba tu unifanyie favor moja. Mfalme akasema ndio. Kila wakati utakaposimama mbele ya kongamano ya watu, unapotaka kuongea, niruhusu mfalme niwe ninakuja karibu yako nikuambie kitu kwa sikio, na nikimaliza kukuambia ukubali, na ukisema asante, ukitikisa kichwa unakubali kenye nimekuambia. Hiyo ndio zawadi utanipatia as long as you are alive and I am alive. Mfalme akamwambia, ndugu yangu, hiyo ni zawadi gani unataka? Mbona hiyo zawadi haina maana yoyote? Akamwambia mfalme, kwangu hiyo inatosha, kwa sababu hiyo tu ndio ninakuomba. Anytime uko mbele ya watu ama anytime uko kwa mkutano yoyote, haijalishi ni mkutano gani, uniruhusu tu. Wakikwambia niko hapo, ruhusu niingie nikuambilie kwa sikio. Sitakuwa naongea zaidi ya dakika moja. Ni kwetu unakuja nikuambie kitu kwa sikio, alafu unakubali na ninaondoka. Mfalme akamwambia, it is granted to you, nimekupa hiyo, uwe unafanya hivyo. Alafu huyo ndugu akaanza hiyo tabia, anakuja wakati mfalme kwa kikao na viongozi, anaingia ndani ya viongozi hivi, akiingia anasonga karibu ya mfalme, anamwambia kwa sikio, mfalme, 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 asante sana kwa kuniruhusu niko na kuongelea kwa sikio. Alafu mfalme naye anamwambia asante, asante, ninakubali, ninakubali. Alafu huyo ndugu akimaliza kuongea anaondoka anaenda. Mfalme naye anaendelea na mkutano. Watu wakiwa mfalme ameitisha kongamano ya watu wanajaa pale, huyo ndugu anakuja tena polepole, anapita tu katikati ya watu. Bodyguards wakitaka kumsimamisha, mfalme anasema huyo msiwahi kumsimamisha, wacha akuje. Anasonga pale mbele, anafika kwa sikio, anaambia mfalme, mfalme, nilikuja tu kukuambia asante kwa kuniruhusu niko na kuongelea kwa sikio. Mfalme naye anamwambia asante, asante, ninakubali. Na huyo ndugu anaondoka. Ikawa tabia ya huyo ndugu, watu wakaanza kuambiana, ikiwa kuna mtu ambaye anaongoza hii mji sio mfalme, anayeongoza hii mji ni huyu ndugu, kwa sababu mfalme kabla hajafanya maamuzi anaitishaga kwanza huyo ndugu. Huyo ndugu ni sharti akuje amupatie shauri, alafu ndio mfalme aifanye. Twende tu, kama kuna mtu unataka mfalme asaidie, enda tafuta ndugu fulani, kwa sababu imeonekana huyu mtu ndiye anaambiaga mfalme vya kufanya, alafu mfalme akivisikia anavifanya. Huyu ndugu aambiagi mfalme vitu viwili, anamwambiaga tu asante, lakini mtaani anaheshimika, watu wanamuogopa, wanajua huyu ndiye advisor wa mfalme. Watu wanaanza kuwa analeta vifugo kwake, ng'ombe, mbuzi, sijui nini. Baba, nakuletea hii wakati utaongea na mfalme pale, na mimi utaje jina langu. Wanaweka hapo. Wengine wanaleta mashamba, baba nakupea hii shamba, na mimi wakati utaongea na mfalme, na mimi utaje jina langu. Anaweka hapo. Mzee akatajirika ya maajabu, mzee akatajirika ya maajabu, mzee akatajirika ya maajabu. Watu wanaanza kujiuliza nini imefanyika. Kumbe mzee alipata neema ya kujua ya kwamba usiwahi kutaka mfalme akupe mara moja, taka ujenge uhusiano na mfalme. Ukiwa karibu na mfalme, vitu vya kifalme vitakujia. Ukiwa karibu na Mungu, ukiwa na uhusiano mwema na Mungu, vitu vya kimungu vitajileta. Ukiwa tuna neema ya kuwa naongelea kila asubuhi kwa sikio ya Mungu, unamwambia asante kwa kunikubali nikuongeleshe kwa sikio, basi Mungu naye atakuwa anashangaza maisha yako. Oh, asante Mungu kwa kuniruhusu niongelee kwa sikio yako asubuhi hii. Asante kwa kuniruhusu niongelee kwa sikio yako. Asante kwa kuniruhusu na mimi niseme tena kwa sikio yako mbele ya umati ya watu bilioni 8 walio duniani. Umeruhusu Akson naye aongelee kwa sikio yako. Hiyo inatosha Baba, hiyo inatosha Mwamba, hiyo inatosha Mweza, hiyo inatosha kimbilio, hiyo inatosha Adonai, hiyo inatosha Elohim, hiyo inatosha Mwamba wangu, hiyo inatosha Mungu wangu. Asante, asante kwa kuniruhusu Baba na mimi niongelee kwa sikio yako. Kumbe Baba, uhusiano na wewe ni kubwa kuliko mali na pesa. Kumbe kukuzoea, kumbe kukukaribia, kumbe kuwa karibu na wewe inatosha kuliko vitu vingi. Asante e Bwana, asante e Bwana, asante e Bwana kwa kuniruhusu niongelee sikio lako asubuhi ya leo. Baba, hata kama sina cha kukuambia, nilikuja tu kusema asante. Hata kama sina cha kukuambia, nilikuja tu kukuambia asante. Na wale ambao watakaoniona ninaongelea kwa sikio ya mfalme asubuhi, mchana na jioni, watajua kweli ya kwamba siombagi audience kuingia kwa mfalme. Watajua ya kwamba sihitaji kuexplain mengi ili kwamba mfalme anikubali. Mfalme anaweza kusimamisha mkutano wake ili kwamba anisikize. Asante mfalme wa wafalme, asante kimbilio la vizazi, asante mwenye nguvu na mwenye uweza, asante mwenye mamlaka na mwenye uweza, asante kwa kuniruhusu na mimi niwe kwa wale wachache wenye wanaweza kuja kwa seme kwa sikio yako na ukubali useme, Akson nimekusikia, Akson nimekukubali, Akson nimekukubali, Akson nimekukubali. Asante Bwana kwa kunihesabu kwa wale ambao wanaweza simama kwa kuambia ponya ule na unasema ninamponya. Asante kwa kunihesabu kwa wale ambao wanaweza kukuambia jibu huyo na unasema nimemjibu. Asante kwa kuniweka kwa wale ambao wanaweza kukuambia Baba tembelea huyo na unasema nitatembea kwake. Asante kwa kuniweka kwa wale ambao wanaweza sema linda mwili wangu usiku niamke salama, na unasema ulinzi ninakupa. Ni nani aliye kama na wewe, Mungu wa kweli na wa haki, ambaye umeniruhusu nizungumzie kwa sikio lako kila dakika ninayotaka, ambaye umeniruhusu niwe na uhusiano na wewe kila muda unaotaka. Asante Mungu asubuhi ya leo, asante Bwana asubuhi ya leo, asante kimbilio asubuhi ya leo, asante mweza asubuhi ya leo, asante Bwana, asante, asante Mwamba, asante. Libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako. Haleluya, haleluya, haleluya. So watoto wa Mungu, niliwaambia jana ya kwamba wakati watu wanapokuwa positioned, mahali pale uko unasimama, ama your position, ama mahali pale Mungu amekuweka, itahakikisha communication yako itakuwa ya aina gani, kwa sababu in the matter of war or the matter of fight, where people are fighting, the communication become more important. And if your enemies manage to take their antenna above your level, then they can start hearing the communication on your side and discover that you are planning, and whatever you are planning will be defeated. Oh, I repeat again. When people are fighting, when we are in the war zone, the communication becomes important. And remember I said the communication depends with the position. When your antennas, when your aerials are up, your communication becomes clearer. And when your communication becomes clearer, your enemies cannot be able to penetrate your frequencies. But when your frequency is down below level and the enemy's frequency is up, they start capture your communication. They are over their microphone. Those Motorola's start connecting to yours because they are up than yours, and they take your techniques and their tactics and they defeat you. I pray today that you will not remain on a simple level. You will tell the king, I am coming up to talk to you, so that your antennas, you may pull them again. You may refuse to remain at the level of praying in a blanket, or praying where you are, or praying on the ground level. You pull your antennas so that your communication may not be captured by your enemies. I pray today that you will wake up and pull your antennas so that your communication may be up above the communication of your enemies. You know, many people will come and give you prophecies over only demons. Why? Because the level their prayers can reach is in the seven, is in the second heaven, the heaven of the dark world, whereby when you pray, you are not penetrating deeper.
To enter into the presence of the God Almighty, into the throne of grace, and soul arise again and add the power over all what you are doing by God's grace, so that you may be able to make your antennas go up and above than the level where you are. Give me Luke 9:28. I see what it says, and then I pray with someone in the next few minutes, and we'll be out of this place today as you prepare to join the service at 10:30. Luke 9:28. Luke 9:28. Put it on the screen quickly. I'm about to pray for somebody and I leave this place right now. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to Jesus. Glory to the Master. Glory to the Maker. Glory to the King of Kings. Glory to the Lord of Lords. Glory to the soon coming Messiah. I thank you, Lord. I thank you, Jehovah. Oh, glory, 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 glory. Hallelujah. Luke 9:28, the Bible says, now it came to pass about 8 days after this sayings that he took Peter, John, and James and went up on the mountain to pray. I repeat again. Now it came to pass about 8 days after these sayings that he took Peter, John, and James and went up on the mountain to pray. Amen. Aha, amen. Jesus discovered that Peter, James, and John were supposed to know some secret, but they could not see it with others. So I pray that God will separate you from other people so that you may be able to go with him on the mountain, so that you may be able to go and see secret that other people cannot see. Remember when Jesus took James, Peter, and John to the mountain. Upon the mountain there, something happened. And when Jesus was it started causing them to be used. Anaanza kuwazoeza kuwabeba mlimani. Wanapanda mlimani, wanaomba, wanarudi. Wanapanda mlimani, wanaomba, wanarudi. Yesu akaanza kuwaamini kwa sababu wanaokaa katika mlima na Mungu, Mungu huwaamini na siri zake. Wanaokaa katika mlima na Bwana, Bwana huwaamini na siri zake. Yesu akataka waone kitu ambayo wengine hawaonake, na akawaonyesha vitu vingi tofauti vyenye wengine hawaonake. Lakini kimoja cha vitu waliokiona ambacho kinanitia moyo, siku moja wakapanda mlimani kama kawaida. Kumbe katika ukawaida wa kumzoea karibia Mungu, katika ukawaida wa kuja karibu na Mungu, unaanza kuwa naona vitu visivyo vya kawaida. Kuomba imekuwa kawaida kwako, lakini vyenye utakuwa unaona sio vya kawaida. Kumtafuta Bwana imekuwa kawaida kwako, lakini vyenye Bwana atakuwa anakuonyesha sio vya kawaida. Siku ingine akaamua kuwaonyesha vitu tofauti, akawapandisha juu ya mlima, na walipofika juu ya mlima, Yesu akawaambia wakae hapo. Aliposonga kuanza kuomba, cha kwanza walichokiona, wakaona uso wake uko unaanza kubadilika. Alafu wakatokezea wazee wawili wenye nguvu, wazee wawili wenye mamlaka ambao walikuja, mmoja ni Musa, mwingine ni Eliya. Wakasimama wakaanza kusimulizana na Kristo juu ya kifo chake. Wazee wenye mamlaka katika Israeli. Hapakuwa na mtu mwenye nguvu aliyejulikana katika mambo ya sheria kama Musa, na hapakuwa na mtu aliyejulikana katika mambo ya unabii kama Eliya. Walijulikana kwa nguvu na kwa uweza, lakini wakaanza kujadiliana na Kristo. Petro na Yohana na Yakobo hawakuwa katika maono. Ninaomba Bwana akupe neema ambayo utatoka kuonaona vitu kwa ndoto peke yake, uanze kuona vitu real. Nasema uanze kuona vitu real, sio video, sio game, sio video, sio movie. Uanze kuviona real. Petro na Yohana na Yakobo wakaona Musa na Eliya wakisimama karibu na Kristo, wakijadiliana na Kristo. Nataka nikuulize swali, mtoto wa Mungu, huyu mtu wa mvuvi wa samaki ambaye alikuwa amelelewa na kuzaliwa kwa bahari, anaishi akivua samaki, wapi angelipata neema ya kukutana na Musa? Wapi angelipata neema ya kukutana na Eliya? Ukitembea na Kristo utakutana na wale ambao ni wa kaliba ya Kristo. Ukitembea na Kristo utakutana na wale ambao Anafanyaga nao mikutano. Yeye ni mfalme wa wafalme. Tembea na Kristo ukutane na wafalme. Tembea na Kristo ukutane na wafalme. Anapokuwa katika kusanyiko ya wafalme ambao yeye anawatawala, na wewe kwa sababu amekupa neema ya kutembea na yeye, unaingia katika kikao kile. Hakuna kitu nilikuwa naipenda kama babangu aniambie you will represent me in a certain meeting. Nitanyonga tai siku hiyo, na nikifika pale siko nasema jina yangu ovyo ovyo, niko naongeza kila mara jina ya baba nyuma, wajue nina represent nani. Nawaambia mimi ni Akson Nongo. Hiyo Nongo inatoka na nguvu kwa sababu nina represent mzee wa maana. Ninaingia pale, kila mtu akasema, ah, you are a son of Nongo. Yes, I am Akson Nongo. Na baada ya mkutano wakitaka kupeana bahasha, wakiuliza okay, hii per diem ni ya Nongo, inasema Nongo iko hapa. Ah, munipe bahasha. Nikipelekea mzee, bahasha ni ya mzee, lakini heshima ya siku hiyo nimeitafuna kuitafuna. Naomba Bwana akupe neema, ubebe Kristo, utafune heshima yake. Bwana akupe neema, uwe representative wa Kristo, uone vile utakuwa unatafuna neema. Per diem unaweza kumrudishia, lakini heshima anakuachia. Per diem unaweza kumrudishia, lakini heshima anakurudishia. Ndio unakutana wazee wenye tulikuwa nao kwa mkutano, nikienda kuwaambia juu ya project zenye niko nazo baada ya mkutano, wananipatia masikio haraka kwa sababu wanajua ninasimama kwa viatu vya nani. Naomba Bwana akupe neema, mtoto wa Mungu, asubuhi ya leo usimame katika uweza wa nguvu zake, utangaze katika mamlaka ya uweza wake. Bwana akuwezeshe, mtoto wa Mungu, macho yako ya kiroho yafunguke, usipitwe kuwaona wale ambao wanazungumza na Kristo. Musa na Eliya wakazungumza wakaonekana, lakini Mungu akaja akawaambia, macho yenu nyinyi vijana isiende kwa Musa ama isiende kwa Eliya. Huyu ndiye mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye, mumusikilize. Maana yake leo mnaona Musa na Eliya, kesho mtaona Roho Mtakatifu mkitembea naye tu. Huyu Musa na Eliya ni ngazi ya chini, mtapelekwa kwa upper room in second Act or the book of Acts chapter 2, kwa sababu mliweza kuona Musa na Eliya na hamkuwafuata mkabaki na Kristo. Basi mtakapofika mbele, sio Musa na Eliya tena, mtaona Roho Mtakatifu. Sasa ndio mtakutana naye, mtatoka kwa ngazi ya kuona Musa na Eliya muanze kuona Roho Mtakatifu. Naomba Bwana akupe neema utakapoona vinono vya dunia na ukatae kuvifuata, ubakilishe macho yako kwa Kristo. Kristo apandishe viwango vya vile utakavyoviona vingine. Baada ya Musa na Eliya, Petro hawakumwacha Yesu, waliendelea na Yesu, na Yesu akapandisha ngazi yao, akawatoa kwa ngazi ya kuona Musa na Eliya, wakaona Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Biblia inasema wote walikuwa pamoja katika chumba cha juu. Nasema katika chumba cha juu, nasema katika chumba cha juu. Sikiza nimalizie kwa hii, mtoto wa Mungu. Ninapoenda malizia hii, kila yeyote aliyepatwa na shida akakataa kukubali kama vile shida hiyo inaenda, akaenda kwa chumba cha juu, mambo yake yalibadilika. Biblia inasema mwanamke Mshunami, mtoto wake alipofariki, alikataa kumpeleka kaburini, akampandisha kwa chumba cha juu cha Elisha. Na Elisha alipokuja akakutana mtoto amelazwa kwa chumba cha juu na akamfufua kwa chumba cha juu. Biblia inaniambia mwanamke Msarepta, wakati mtoto wake alipokufa, akamkamata akampeleka kwa chumba cha Eliya, na Eliya alipomchukua kumweka kwa kitanda akamrudisha akiwa hai, sio kwa kaburi. Kuna vitu Bwana anataka upande juu ili kwamba uache kuvizika. Kuna vitu umekuwa ukizika kwa maisha yako ambavyo vinafaa kuishi. Biblia inaniambia kwa kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba wakati Tabitha alipokufa, Tabitha wa mama wakakataa kumubeba chini, wakampandisha kwa chumba cha juu, na walipomweka kwa chumba cha juu, Petro akaja akaingia hapo, na kitu aliyoifanya Petro ni moja. Petro akawaambia ondokeni nje, na walipotoka nje, Petro akaamrisha Tabitha kufufuka. Mbona akumfufua wakiwa pale? Kwa sababu Petro alijua ya kwamba kuna miujiza haihitaji kelele. Kuna watu ambao unatembea nao ni watu wa kelele, hawataruhusu miujiza itendeke. Ambia wao watoke nje kwanza, ufanyie Mungu kazi. Waambie wakae kando kwanza, utafute uso wa Mungu. Waambie wakae kando kwanza, uende deep.
Kwa mambo ya Mungu, waambie waishi kando na wewe ili kwamba miujiza ya nguvu yaanze kutendeka. Naongea na mtu asubuhi ya leo ambaye Bwana atapea neema ya kutokuruhusu vyake viende chini, ambaye Bwana atapea neema ya kutokuruhusu kuzika vile ambavyo anafaa kufua, ambaye Bwana atapea neema ya kumtafuta Bwana kwa nguvu, alafu mambo yataanza kubadilika kwake. Haleluya, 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 haleluya. Je, haijaandikwa ya kwamba wakati Mungu alipotaka kupatia Abrahamu jina ya kuwa baba wa imani, alikuwa na uwezo ya kumwambilia kwa nyumba yake, Abrahamu umekuwa baba wa imani, lakini akamwambia kwenda kwa mlima Moria, kwenda juu ya mlima Moria ukanitafute pale. Na Abrahamu akamwambia Mungu, Mungu akamwambia Abrahamu, uende pale utanitolea sadaka, na sadaka utakayonitolea ni mtoto wako. Na Abrahamu akaenda kutoa mtoto. Alipofika mlimani, Mungu akamuonesha ya kwamba sina haja ya sadaka yako, niko na haja ya moyo wako. Kutoka leo, kwa sababu umeniamini na kunikubali kwa ndani, hivyo unakuwa baba wa imani. Ni kipimo gani Mungu kuna kuweka ndani? Anataka upande mlimani kwa maombi, anataka upande mlimani kwa utakatifu, anataka upande mlimani kwa utakaso, anataka upande mlimani kwa kuachana na marafiki wa hovyo wa kukupotezea muda, na unakataa. Kumbe Mungu yuko anataka tu apime nguvu zake ndani yako ili kwamba akutumie utofauti. Fanya uamuzi leo, ukubali kupanda mlimani. Je, haijaandikwa ya kwamba wakati tauni ilipoikumba mji wa Israeli, mtumishi wa Mungu Daudi akapanda mlimani akaenda kumtolea Mungu sadaka, na alipofika kule akaambia aliyekuwa anamtayarishia mahali, akamwambia nitatolea Mungu sadaka, lakini sitatolea Mungu kitu kisicho na maana. Akatolea Mungu vitu vya maana, na kwa sababu ya kumtolea Mungu vitu vya maana tauni likaondoka mjini. Naomba Bwana akupe neema uende zaidi ya viwango vyako. Acha Bwana akugharimu muda, acha Bwana akugharimu nguvu, acha Bwana akugharimu kila kitu, lakini akupe neema, akupe mamlaka, akupe uweza. Mtoto wa Mungu, kuna wakati tutakaa kwa maombi kwa muda mrefu, uko unaomba unaomba mpaka watu wanakusahau na hawakujui tena, mpaka unapoteza kilo, lakini utakaposimama mbele yao kubashiri yale Mungu anataka, heshima inarudi zaidi ya vile wangelifikiria, kwa sababu wanaotoa akili zao kwa vitu vya dunia, vitu vya dunia huwatafuta. Naomba Bwana akupe neema, naomba Bwana akupe neema. I say and I say, some of you have been taking things easily because you have never been understanding them. Wengine mmekuwa mkichukua vitu kikawaida wakati kwa sababu hamujawahi kuingia katika undani kuelewa kwa nini vinaendaga vile. You have never asked yourself this question: why whenever you get a promotion, something comes and take it away? Come up tonight. I say, if you have never asked yourself that question, come up and God will reveal to you. This is the reason why every time you're about to get a promotion, something will come and take it away. You will be able to understand things deeper when you go up. Come up tonight. I say come up today. I say make a decision to come up to start understanding things. You have never asked yourself, whenever you smell a breakthrough, something must come and interfere with it. Why? Will you keep on asking why forever? Come up. I say come up. Stop asking why, why, why. Come up. God will open your eyes to see the reason. You have never asked yourself. Whenever you enter into a relationship, it can never stand for long because somehow, somewhere, something must come and take it away. You have never asked yourself, why am I making circles in relationships? Come up this morning. I say, come up this morning. I say, come up this morning. You have never asked yourself, why are things going wrong in my life? And I'm seeing like they are, this is how they are supposed to be. This is the norm. No, come up. You will be able to see things. Stop asking prophet. Stop looking for them. Wengine mko mna mpango nimalize kuhubiri mkimbilie River Road kwa sababu sijatabiri. Come up. I say come up. Hii mambo ya kupiga piga masimu, baba Bwana anasema nini kunihusu? Baba anasema uombe. Baba anasema nini kunihusu? Omba. Omba. Baba anasema nini kukuhusu? Baba anasema uishi maisha matakatifu, umtafute uso wake, ataongea na wewe. Niliwaambia hii mambo ya kutafuta manabii wakuja kukutabiria. Ukiona mtu angaliki anatafuta nabii amtabirie, ni mtoto kiroho, kwa sababu anashindwa kutafuta Roho Mtakatifu amfunulie, anatafuta mtu mwingine amwelezee. Komaa leo, toka kutafutana na maunabii unabii, tafuta Roho Mtakatifu, atakupa kibali na neema. Haleluya, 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 haleluya.
Atakupa kibali na neema. Komaa leo uwe nabii wa watu. Acha kuwa kila mara unatafuta nabii atakwambia mambo, na nabii akitaka kukuintimidate anajitikisa. Asema Bwana, asema Bwana, unasema Bwana anaongea. Kwani Bwana anatetemeshanaga midomo na kuambia komaa leo, amuka leo, panda viwango leo, panda ngazi leo, badilisha mambo ya kutafuta tafuta. Nani atakuelezea vitu? Toka kwa ngazi ya kuona Musa na Elia, baki mwaminifu kwa Kristo, utaona Roho Mtakatifu na Pentekoste yako itakuwa ya utofauti. Wewe ndio utaanza kutembea. Wakati Petro alipoona Roho Mtakatifu, unajua wakati Petro aliona Musa na Elia, Petro aliamuka wakamwambia Yesu, Baba, tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kingine cha Musa, kingine cha Elia. Maana yake nini? Baba, turuhusu tujengee sheria, turuhusu tujengee neema, turuhusu tujengee unabii. Mungu akafungua mbingu akawaambia, huyu neema ndiye mwanangu mpendwa, kila atakayeshika neema kwa kweli na kumsikiza ataona zaidi ya sheria na zaidi ya unabii. Na kweli waliposhika neema na kuisikiliza, siku ya Pentekoste ikaja. Mungu akutuma Musa, Mungu akutuma Elia, Mungu akuwajengea vibanda vitatu, akatuma Roho Mtakatifu aje awajaze. Walipojaa, Petro alipotoka nje, yeye ndiye mwenye watu wanaanza taka wajenge vibanda karibu yake, kwa sababu amepata kikubwa kuliko kenye Musa na Elia wangelimpea. Naomba Bwana akupe neema, ukaribio wako wa Kristo leo ukujengee neema ya watu kutaka kujenga vibanda kwako. Tazama Petro akitembea, watu wanamfuata. Nilikuwa ninaangalia movie inaitwa After Resurrection, naangalia vile kipetro kimuvuvi cha samaki kinatembea na watu wanakizunguka. Nasema Bwana nipe neema nikubebe kila siku ya maisha yangu, na mimi ninataka Bwana unipe neema nikubebe kila siku. Wanaokubeba wana neema ya kipekee. Hallelujah. Come up today. Your project have started but stagnating. Have started but with delays. Every time you see the light in the tunnel, it disappears. Stop asking for pastor, for prophet to tell you, why can this be? Why can this be? The Holy Spirit is there. I said the Holy Spirit is there. I said the Holy Spirit is there. And for you men of God, preachers of the gospel, stop interviewing demons. Wewe pepo unatoka wapi? Wewe pepo unakuja na nani? Nani amekutuma? Unaitwa na nani na umekuja wapi? The Holy Spirit is the teacher of all, is the revealer of all. Need to spend time in the presence of the Holy Spirit. He will reveal what you want to know. Hizi ma interview za mapepo nakataa kwa jina la Yesu. Pepo ni mjumbe wa shetani, shetani ni baba ya waongo. Unataka muongo akuambie nini? Come up today and start telling the Holy Spirit, reveal what you are supposed to reveal. Kama unanisikia sema, nitasimama kwa nguvu, nitapaa juu leo na nitaamua, Bwana unisaidie. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, you know when people are on the ground, they pray and complain. They play and compare things with the natural. Manake unaona mtu yuko naomba ana complain tu, anaomba na ana complain tu, huyo ujue ya kwamba iko kwa ground level. Mtu anaomba saizi, baada ya dakika 3 anarudia tena, anakuja kutusi Mungu na hiyo hiyo hitaji yake. Anakuja tena kuambia watumishi, Mungu mimi anionage na anisikiage. Sasa mtu yuko naomba na ana complain, jue iko kwa ground level. Wakati unakutana mtu iko naomba lakini kazi yake ni kujicompare na wengine. Mbona Mungu ameshajibia huyu? Mbona Mungu ameshajibia huyu? Mbona Mungu ameshajibia huyu? No, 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 no. Stop comparing yourself with others. You are on the level ground. When you go to the mountain, it is you and you alone. Trust that your time is coming. Number 3, wakati uko kwa mlima, unapoenda kuingia katika vilindi vya kumtafuta Mungu, jifunze kuomba bila kutaka kuangalia kama nature iko namna gani. Biblia inasema Elia akatuma mtumishi wake, angalia kama mvua inakuja. Akaangalia ya kwanza, hakuna kitu. Akaangalia ya pili, hakuna kitu. Nature haimatch na kenye anataka. Akaangalia ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, hakuna kitu. Ya saba akaona kamvua kitu kanaitwa ka cloud, kawingu kanafunga kama kiasi ya mkono. Hakutaka kusema kwa sababu nimeona ni kidogo sitaamini. Nature inaweza kukuonesha kidogo, lakini ukiwa mtu wa kumtafuta Bwana juu ya mlima, kidogo inatosha. Nasema kidogo inatosha. Bwana akupe neema utoke kwa ngambo ya kuomba na unaangalia nature, unaangalia, unaomba kwa jina la Yesu nafukuza hii ugonjwa, kwa jina la Yesu nafukuza hii pepo, alafu ukiuliza unakuwa aje, anakuambia ningaliki nasikia kama niko na kizunguzungu. Hii yako inahitaji Panadol. Amini, amini, amini ya kwamba kwa uchache wa maneno yako, ukiwa mtu anayekaa mlimani, mambo yanabadilika, mambo yanafanyika, mambo yanatendeka. Haleluya.
Haleluya! Nasema haleluya, nasema haleluya. Jana usiku tulipomaliza ibada, rafiki yangu mmoja tukaongea kwa simu, akaniambia vile ana shida ya mkono, mkono inaumiza sana. Nikaondoka mimi na wao vijana wangu, tukaenda kumwombea na tukaingia mahali ya kumwombea. Tukaingia, akatuambia shida, hawezi kukunja mkono wala hawezi kupiga makofi kwa sababu mkono ina uchungu. Tulinena maneno ya dakika chache. Tulipomaliza, nguvu za Mungu zikaja juu yake, alikunja mkono akapiga makofi, mambo yote yakawa vizuri, na tukaondoka tukasema hiyo ndiyo kazi ya kukaa mlimani. Tukiwa kwa mlima mambo yanatendeka kirahisi. Tukiwa mlimani mambo hayahitaji complications. Usiacha kusumbua watu, kuwapatia patia vitu vyenye ni vigumu. Oh, zunguka mara saba, akizunguka mara saba ataanguka na kizunguzungu. Fanya vitu vyenye vinaonekana ni vya kimungu. Kaa mlimani, walio mlimani wanafanya vitu vya rahisi. Leo amua kukaa katika maombi, vitu vya shetani vitakuogopa. Bwana akupe neema, Bwana akubariki. Ibada yetu ya saa 4:30, ibada yetu ya jioni na ya jioni itakuwa saa 2, na Bwana ataendelea kukubariki. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. See you at 10:30 in our service, and then after our service of 10:30, remember we are commanding our night at 8. God bless you. God bless you. Savior, the man you saved.
A time of congregational worship. But I'd like to steal a few minutes from this time of congregational worship and let us have personal communion worship. So I'd like you to focus. I know you have neighbors, you have people everywhere. But these few minutes, just focus on Jesus and lift your heart. And I just want us to have communion with Jesus. Savior, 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 the man you saved has come to worship you. The man you saved has come to worship you. Sing it for yourself tonight. Sing it. Savior, call him Savior. Savior. One more time, call him your Savior. Savior. The man you saved has come to worship you. That's why I came. The man you saved has come to worship you. Can somebody call him helper? Helper. Helper. You are my Ebenezer helper. If Jesus has ever helped you, say the man you helped has come to worship. Say the man you helped has come to worship you. If he has ever healed you in this place, say healer, healer. Somebody, if he has ever healed you, call him healer. Healer. That's who you are. You are my healer. Healer. This is me. This is The boy you raised came here to worship you. This dust you put together has come to worship you. The man you made a way for has come to worship you. This little boy you gave life came here to bless your name. The man you helped, I just came here just to worship you. This is only for you. The man you helped has come to worship you. Tell him how you feel. Say the boy you healed, the girl you saved, the one you made a way for, the one you helped, the one you redeemed, the one you gave grace. That's why I came. Oh, that's why I came. Jesus. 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 Somebody call his name Jesus, Jesus, Jesus. Oh, how I love calling that name, name above all names. You are Jesus. Oh, you are. That's who you are. The name above all names. The ones you love gather to worship you. The ones you love gather to worship you. The ones you redeemed, the ones you died for, the ones you gave life, the ones you gave a second chance, the ones you gave your grace, the ones you saved, the ones you redeemed. Oh, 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 oh. This boy you saved came to worship you. I'm just a little boy you made, and I came to worship you. Say it in your own words, make it personal. The man you saved